Tunaendelea. Mheshimiwa Severina Silvanus Mwijage, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Oliver Semuguruka.
Wakulima wengi nchini wanalima bila kuwa na elimu ya kilimo, hivyo kushindwa kulima baadhi ya mazao ya biashara na chakula kama vile ndizi, kahawa, mahindi, maharage, karanga na kadhalika. Je, serikali itawasaidiaje wakulima hao ili wanufaike na kilimo chao? Waziri Tizeba anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Severina Silvanus Mwijage, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kutoa elimu kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji na tija kwa mazao wanayoyalima. Hatua mbalimbali zinachukuliwa kuhakikisha wakulima wanapata elimu ya kutosha. Mathalani, mwaka 2006 wizara yangu ilianzisha mpango wa kuimarisha huduma za ugani baada ya kubaini kuwa walikuwemo maafisa ugani 3379 tu ukilinganisha na mahitaji ya maafisa ugani 15,022. Serikali ilichukua hatua kwa kuwasomesha vijana wengi zaidi kwenye vyuo vya kilimo na kuajiri maafisa ugani 5377 na hivyo kufanya jumla ya wataalamu kuwa 8756 kwa sasa ambao wanaendelea kutoa elimu ya kanuni za kilimo bora kwa wakulima. Hata hivyo, bado kuna upungufu wa maafisa ugani 6266 ambao serikali itaendelea kuajiri kadri fedha itakavyokuwa inapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya inaendelea kueneza matumizi ya vyuo vya rasilimali za kilimo vya kata, yani Ward Agricultural Resource Centers, ambapo jumla ya vituo 322 vimejengwa katika halmashauri 106 kwenye mikoa 20. Kati ya hivyo vituo 224 vimekamilika na vinafanya kazi ya kutoa mafunzo kwa wakulima na wafugaji, mashamba ya majaribio, kutoa huduma kwa wafugaji na matumizi ya dhana za kilimo. Vile vile wizara inaandaa na kurusha vipindi vya redio kuhusu kanuni za kilimo bora kupitia redio ya shirika la utangazaji la taifa TBC. Mwaka 2015-16 jumla ya vipindi 122 vilirushwa, ambapo vipindi 52 vilirushwa kupitia TBC Taifa na vipindi 70 vilirushwa kupitia redio binafsi za jamii. Maonyesho ya kilimo yanayofanyika kila mwaka kitaifa na katika kanda mbalimbali za kilimo hutumika kama njia mojawapo ya kuwapatia wakulima elimu ya kanuni za kilimo bora. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba kuchukua nafasi hii kuziomba halmashauri zote nchini kukamilisha, kuviwezesha na kuvisimamia vituo vya rasilimali za kilimo vya kata ili viweze kutoa huduma za kanuni za kilimo bora kwa wakulima kwa mazao mbalimbali wanayoyazalisha.
Mheshimiwa Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sababu kubwa ya ukosefu wa elimu kwa wakulima ni uchache wa maafisa ugani, je, serikali ina mpango gani wa kuajiri maafisa ugani kwa kila kijiji? Swali langu la pili, kwa kuwa wakulima kahawa hupeleka nchi jirani kwa kufuata bei nzuri, je, serikali ina mpango gani kuongeza bei ya kahawa ili wananchi hawa wasipeleke nchi jirani?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Oliver, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyojibu katika jibu langu swali la msingi kwamba maafisa ugani bado tuna upungufu wa maafisa ugani 6,022. Kwa hivyo hii ni idadi kubwa, na vile vile kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kwamba serikali inasomesha maafisa ugani hawa zaidi sasa katika vyuo vyetu ili kukabiliana na huu uhaba ambao upo, na vibali vya kuajiri vinaendelea kutolewa. Kwa hivyo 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 tunakwenda kukabiliana na huo upungufu, na hakika baada ya miaka michache ijayo kila kijiji kama nia ilivyo ya serikali na mheshimiwa mbunge, kila kijiji kitakuwa na maafisa ugani wanaotakiwa.
Kuhusu swala la kahawa kuruhusiwa kuuzwa nje, bado nimesema hapa nikijibu swali lililotangulia kwamba kahawa hatutakubali iende nje kwa sababu tunavyo viwanda vya kuhudumiwa hapa hapa nchini. Na hii kahawa bei yake itakuwa nzuri tukiondokana na msururu wa kodi hizo ndogo ndogo zilizopo. Mheshimiwa Naibu Spika, zao la kahawa leo tunapozungumza hapa lina kodi 26. Ni kodi nyingi sana, na ndio maana tunafanya sasa uchambuzi ndani ya serikali ili kuona hizo kodi ambazo kwa kweli zinastahili kuondolewa ziondolewe ili wakulima, kwa sababu kodi zikitozwa wanunuzi hawalipi wao, zinahamishiwa kwa muuzaji wa kahawa ambaye ni mkulima. Kwa hivyo tukizipunguza hata kwa wanunuzi na watu wengine, mwisho wa siku atakayenufaika ni mkulima, kwa sababu kodi hiyo na bei ya kahawa zitakuwa zimepanda.
Mheshimiwa Mgumba kule nyuma.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mazao mengi ya biashara tunategemea sana soko la nje, ambalo soko lina ushindani mkubwa sana kuzingatia nchi nyingi zinalima mazao hayo, na wakati mwingine wakulima wanalima kutokana na mazoea. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha kitengo cha utafiti wa masoko hayo ili kujua mahitaji halisi ya soko la dunia kuliko kama sasa ufuta umeshuka mpaka 1500 kutoka kwa mwaka jana 1000 3000. Nataka kujua tu serikali ina mpango gani wa kuanzisha kitengo hicho cha utafiti wa masoko ulimwenguni ili kutoa habari nchini kwa wakulima kulima mazao ambao kutokana na mahitaji ya soko badala ya kulima mazao kwa mazoea.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mgumba kama ifuatavyo. Ni kweli mazao mengi yetu kwa sasa bado yanategemea masoko ya nje, lakini naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba takribani kila zao kubwa la biashara linayo bodi na hizo bodi zina vitengo vya utafiti wa masoko. Kwa hivyo labda tu tutumie nafasi hii kuvikumbusha hivyo vitengo kwamba wanao wajibu wa kufanya huo utafiti na kufikisha habari wanayoipata kwa wakulima. Tatizo hapa naloliona Mheshimiwa Naibu Spika ni pale ambako bodi na hivyo vitengo wanapokuwa na habari kuhusu soko kuanguka au kupanda, wakaacha kufikisha habari hiyo kwa wadau wao ambao ni wakulima. Kwa hivyo niwakumbushe tu katika bodi na taasisi hizi zinazohusika na utafiti wahakikishe kwamba hicho wanachokibaini na kukijua kuhusu masoko ya haya mazao, basi kwa haraka iwezekanavyo wafikishe habari hiyo kwa wahusika wakulima na wafanyabiashara wa hayo mazao.
Naendelea.